إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، تأملوا في هذه القاعدة العظيمة التي ذكرها ربنا في كتابه، حيث قال سبحانه: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، وقال: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، وقال صلى الله عليه وسلم: الخير لا يأتي إلا بالخير، وقال أيضا: أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة، وأهل المنكر في الدنيا هم أهل المنكر في الآخرة. وهكذا الأمر إذن، جزاء من ربك عطاء حسابا. قال سبحانه: جزاء وفاقا. أحبتي في الله, leo nataka niongelee qaida katika Qur'an ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema jazaan wifaqa, hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, malipo inakuwa kwa yale uliyoyatenda. Fa in khairan fa khair, ikiwa ni wema basi ni wema. Wa in kana sharran fa shar, ikiwa ni maovu, waliyadhu billah, bas unalipwa na maovu. Ibadallah, najiduha wadhihatan fi nusus ash-sharia, faman tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratahu, waman dharra musliman dharra Allahu bihi, waman makara bimuslimin makara Allahu bihi, waman shaqa shaqa Allahu alayhi, waman khadhala musliman fi mawtinin yuhibbu fihi an yansurahu khadhalahu Allahu fi mawtinin yuhibbu an yansurahu Allah. Ya kwanza tunaanza na negative. Man tatabba'a awrata almuslimin tatabba'a Allahu awrata, yeyote yule anafuata aibu za Waislamu, kufuatilia kwa sababu kuu yake kufuatilia ni nini? Ili kuwafedhehesha. Mtume SAW salam anasema tatabba'a Allahu aurata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafuatilia aibu zake. Na tena Mtume SAW salam anasema waman tatabba'a Allahu aurata, na yule ambaye Mwenyezi Mungu atafuatilia aibu zake, fadhahahu walau fi jawfi baitihi, atamfedhehesha hata kama ni katikati ya nyumba yake, waliyadhu billah. Ndugu Waislamu, waman dharra musliman dharrahu Allah, yeyote ambaye atamdhuru Muislamu basi Mwenyezi Mungu atamdhuru pia. Waman makara bimuslimin makara Allahu bih, yeyote ambaye atakaa chini kupangia Muislamu au kupangia Waislamu kwa ubaya, jua vile vile Mwenyezi Mungu anakupangia wewe kwa ubaya. Kisha Mtume anamalizia anasema, waman khadhala musliman fi mawtinin, na yeyote yule atamfedhehesha Muislamu pahali ambapo huyo Muislamu anatarajia huyu ndugu yangu ndo ataninusuru, akamfedhehesha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfedhehesha huyo Muislamu ambaye alifedhehesha ndugu yake, wakati ambaye yeye pia anatarajia Mwenyezi Mungu amnusuru. Jazaan wifaqa, malipo ni exactly vile ulifanya. Hal jazaa'u lihsani illa lihsan. Tunatoa example ya pili. Wakadhalika man samaa samaa Allahu bihi, yeyote ambaye atataka kusikizwa, watu wamsikize, waone ah, mashaallah, ule ni hivi bana, ule ni fasihi, ule ni hivi, ule ni hivi, basi Mwenyezi Mungu Kwa nia yake mbovu atafanya afanye nini? Watu wamsifu. Kisha siku ya Kiyama akikuja mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu ako nayo. Waman yurai yurai Allahu bih, na mwenye kujionesha mashallah Mwenyezi Mungu atafanya watu waone, kisha siku ya Kiyama hakuna kitu. Ay yani fadhahahu Allahu baina alkhalaiki wa man qatala nafsahu bihadida, na yeyote yule ambaye atajiua kupitia chuma, ima kisu, ima binduki, ama kitu yote ile, fahadidatuhu fi yadihi, hiyo chuma yake ambaye alijua naye siku ya Kiyama ndani ya Jahannam atakuwa nayo vile alijua ndo atakuwa anajifanyia ndani ya Jahannam. Kadhalika najiduhu fil khair, vile vile jazaan wifaqa tunapata katika khair, matendo mazuri. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote ambaye atamstiri Muislamu, Mwenyezi Mungu atamstiri katika hii dunia na akhira, jazaan wifaqa. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah, na yeyote ambaye atamrahisishia Muislamu shida ile yote ako nayo, iwe ni ya kiafya, iwe ni ya kimali, iwe ni advice, iwe ni any type of nini problem, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa hapa hapa na kesho akhera kwa nia yako atakulipa zaidi. Waman nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Sote tuko na shida siku ya Kiyama, lakini yule ambaye atamsaidia Muislamu katika hii dunia wakati wa shida yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamsaidia na kumrahisishia shida zake siku ya Kiyama. Jazaan wifaqa. Faman afa wa aslaha. Tunakuja kwa masala ambaye watu wamekosana, na kukosana ni lazima. Ulimi na meno zinaumana. Hakuna watu wataishi katika hii dunia 100% bila kukosana na bila kutofahamiana. Lakini kitu muhimu ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Mukisamehe, muache yaende kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi mjueni Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma. Na the best example ambaye tumepata ni example ya Abi Bakar Siddiq radhiallahu anhu na Mistah. Pindi ilitokea fitnatul ifk, wale watu walimwekelea Aisha kufanya tendo la uovu. Miongoni mwa wale ambaye walieneza hiyo maneno na hiyo rumors ya uongo alikuwa anaitwa Mistah, na alikuwa ni miongoni mwa aqaribi ya Abi Bakar, ni familia ya Abi Bakar. Na alipohama kutoka Makka alipokuja Madina, Abu Bakar ndo alikuwa anampatia bili yake, everything yake anamsimamia. Ilipotendeka ifk, hadithatul ifk, Abu Bakar radhiallahu anhu aliposikia Mistah ni miongoni mwa wale wako kipao mbele kueneza hiyo uzushi, alikata uhusiano wake na Mistah, akakata, akasema hata atampatia kitu yote. Saa zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta baraa ya Aisha radhiallahu anha, akafanya jambo ambalo lila kustajabisha, akatuma aya, akateremsha aya, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wale ambaye Mwenyezi Mungu amewapatia uwezo na mali wasifanye nini? Wasikatae kuwapatia wale ambaye ni masakin walmuhajirin, na wale ambaye walihama. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wasamehe. Walafu, maulama wa tafsiri wanasema iko tofauti ya ghufran na afu. Ghafara maana yake ni forgive but not forget. Wa afu, afa ni forgive and forget. Na ndio Mwenyezi Mungu alitumia hii aya hiyo specific word, waliyafu waliyasfahu, kisha akasema nini? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Akamwambia hii message ilienda straight, the first person mwenye alielewa hii message vizuri zaidi Abu Bakar Siddiq. Akasema bala, ndio tunataka tusamehewe na Mwenyezi Mungu. Akafanya nini? Akamwita Mistah, wakasameheana, na akaambia kuanzia leo mpaka nikufe mali yako utapata vile ilikuwa kuanzia kitambo. Jazaan wifaqa. Tunaendelea, waman ahsana ahsana Allahu ilayhi waman jada jada Allahu alayhi waman nasara amra Allahi wa dinahu wa shari'atahu nasarahu Allah. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu in tansuru Allaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ukinusuru Mwenyezi Mungu, ukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, sheria ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakunusuru katika hii dunia na atakuthibitisha. Waman tawadhaa lillahi rafa'a, na yeyote ambaye atajihumble, amekosewa akaenda akamwomba mwenzake msamaha, kwa maana angependa ile undugu wao ubaki, akaenda akamwomba msamaha ilhali yeye ndo amekosewa, basi Mwenyezi Mungu atamuinua. Man tawadhaa lillahi rafa'a, yeyote ambaye atajihumble kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya mali, sio kwa sababu ya ufamilia, sio kwa sababu ya urafiki, sio kwa sababu ya kitu kingine yote, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamuinua. Na Mtume SAW salam anasema mja hata kuwa ni mwingi wa kusamehe, illa zadahu Allahu izza, illa Mwenyezi Mungu atamuongezea izza. Hautakuwa mdhalilifu kwa sababu unasamehe watu na unaacha vitu iende lillah, la, Mwenyezi Mungu atakuinua juu zaidi. Na katika hiyo kaida tunapata masala, man taraka shay'an lillahi awadhahu khairan min, yeyote ambaye atawacha kitu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, imma iwe ni kubishana, awache kubishana na watu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, au awache kukosana na watu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, au awache kitu yote ambaye Mwenyezi Mungu alimkataza kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, awadhahu Allahu khairan minhu, Mwenyezi Mungu atampatia bora kuliko hiyo. Man taraka shay'an lillahi awadhahu khairan minhu. Wa ta'amal fi qissati Sulaiman alayhi salam lamma shaghalathu al-khaylu an dhikri rabbih ma'a annaha khaylu jihadin fatafiqa mashan bis-suqi wal a'naq awadhahu Allahu ar-riha asra' min khayl tajri bi amrihi ruqa'an haythu asab. And the best example ya kuacha kitu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tumepata katika Quran ni mfano wa kisa ya Suleiman alayhi salam. Suleiman alayhi salam siku moja alikuwa anaangalia farasi zake ambazo zinatayarishwa kwenda jihad, akastaajabu nazo vile imetayarishwa, vile iko ready. Wakati wa salatu al-asr ukampita, kisha akasema nini? Rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Alitoa yote sadaka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ilimshughulisha na ibada ya Mwenyezi Mungu. Hii alikuwa katika istidad ya kwenda jihad, akachelewa, ikamfanyia lahu, ikampotezea wakati wake. Wakati wa salatu al-asr ikapita. Suleiman alayhi salam alipojua hivyo, alikimbia kwanza akaswali, kisha akatoa zote hiyo nini, farasi zake zote alizitoa sadaka. Kwa sababu ya nini? Ilimshughulisha. Aliwacha kwa sababu ya nani? Mwenyezi Mungu alimlipa na nini? Alimpatia upepo ambaye inambeba yeye, jeshi yake, weapon zao, kila kitu, inawapeleka tayyibatan hani'atan. Maulama wanasema haikuwa, hakuna manini ma tumbles kwa barabara na kwa hewa, la, hakuna, inaenda straight pole pole na washukisha mahali wanataka pa, bila kupata nasab, hakuna kuchoka wala taab, hakuna. Na mkumbuke Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni portion ya adhab, kwa sababu kuna kuchoka, kuna kugongwa, kuna kufanya nini, yani it's part of adhab. Lakini hii upepo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipatia Suleiman, rukhaan haithu asab, ni laini, haiwezi kugongesha mali yote, inawafikisha mahali wanataka destination yao. Yani in short it was better than ndege zetu ile tunaenda nazo, tunasafiri nazo, kwa sababu kuna matabu huko juu, watu wanasemanga kigongo, ukipanda ndege unasikia kuna kugongo gongo huko juu, Iko mabams pia, lakini hii upepo wa Suleiman haikukuwa nayo. Wataamal ya Muslim lamma taraka sahaba diyarahum wa awtanahum fi Makkah wa ghayraha lillahi wa qadimu muhajirina wa sabaru ala nawa al-bu'di wa alamu al-ghurba a'aqabahum Allahu fatha Furs wa Rum. Kumbuka ewe Muislamu, masahaba ridwanullahi alaihim walipotolewa kwao, nyumba zao, familia yao, biashara zao, wakafukuzwa kutoka Makka wakaenda kuishi Madina. Wameenda mahali ni wapya, weather ya Madina ilikuwa ni kali, wakakuwa na magonjwa, wakasubiria hii yote. Mwenyezi Mungu aliwalipa na nini? Fathu Fursin wa Rum. Masahaba walienda wakakonka Persia na wakakonka Rome. Hiyo ndo thawabu, jazaan wifaqa. Masala nyingine, masalatu sidq, ukweli katika maneno, ukweli katika vitendo, ukweli katika nia. Sikiza hii kisa. Jaa rajulun min al-a'rab ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faamana bihi wattaba'ahu وقال أهاجر معك، فأوصى به النبي صلى الله عليه وسلم بعد أصحابه. فلما كانت غزوة غنم النبي صلى الله عليه وسلم سبيا فقسم وقسم له، يعني للأعرابي، قسما للمسلمين وقسما للأعرابي، فأعطى أصحابه أصحاب الأعرابي ما قسم له، وكان يرعى ظهرهم، كان يعني يرعى دوابهم. فلما دفعوه إليه نصيبه قال ما هذا؟ قالوا هذا قسمة قسمها رسول الله صلى الله عليه وسلم لك. فأتى الأعرابي النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد ما هذا؟ قال قسمة قسمته لك. قال ليس لأجل هذا تبعتك، لكن لأن أرمى إلى هنا فأدخل الجنة. فقال صلى الله عليه وسلم إن صدقت الله صدقك. Hii kisa Anas anatuambia kuna mbadawi mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Kisha baada ya muda kidogo wakaenda vita. Mtume na masahaba zake wakashinda vita, wakapata ghanima. Walipopata hiyo ghanima, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake kila ghanima ikipatikana anagawanyia wale watu wote ambayo walikuwa wamehudhuria jihad. Mtume akawagawanyia, akaambia wale masahaba, kuna ule jamaa Arabi niliwapatia, mkae na yeye mumfunze funze dini na nini, mpelekeni hii ni yake. Wale masahaba wakachukua wakampelekea ule Arabi, hii ni zawadi kutoka kwa Mtume, ni yako. Akauliza hii ni nini? Wakaambia ni qisma, ni ugawanyo Mtume swalla sallam amekugawia. Arabi akachukua hiyo zawadi yake akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, ma hadha, hii ni nini? Mtume swalla sallam akaambia qismatun qasamtuha lak, ni ugawanyo ambaye nimekugawia wewe. Arabi akamwambia laisa liajli hadha tabatuk, sijakufuata sijakuamini kwa sababu ya kupata mazawadi mimi, bali nimekufuata ndio niende jihad, nigongwe hapa nikufe niingie janna. Mtume swalla sallam akamwangalia akamwambia in sadaqta Allah sadaqak, ukikuwa mkweli kwa hii maneno yako yenye unaisema, Mwenyezi Mungu atakuhakikishia utapata hiyo kitu. Kisha baada ya muda kidogo ikakuwa kuna jihad, masahaba na mtume wakatoka wakaenda kupigana. Ule Arabi akakuja baada ya vita imeisha, masahaba wakimbeba wakimleta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilhali ile sahama alikuwa anasema anataka imgonge kwenye shingo, imemgonga kwenye shingo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa hii kauli yake akasema, man saddaqa Allaha saddaqa, yeyote ambaye atakuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu haqqan, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakuwa mkweli kwake. Abu Hatim Ar-Razi alikuwa na Imam Ahmad rahimahullah siku moja baada ya fitna ya Mu'tasim ilipoisha, akamuuliza Imam Ahmad rahimahullah, kaifa najauta min sayfi al-Wathiqi wa asa al-Mu'tasim? Ya Imam, vipi uliepukana na kisu ya Wathiq ambaye alikuwa pia ni khalifa, wa asa al-Mu'tasim, na kiboko ya Mu'tasim?
Imam Ahmad rahimahullah akasema, ya Aba Hatim, law wudi'a as-sidqu ala jurhin labara. Ewe Abu Hatim, jua ya kuwa ukweli ukiwekwa juu ya kidonda, hiyo kidonda itapona. Ukweli ukiwekwa juu ya kidonda, kidonda itapona. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitawakumbuka. Jazaan wifaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha dhakarani abd fi nafsi dhakartuhu fi nafsi, mja wangu pindi atanikumbuka mimi kwa nafsi yake peke yake, nitamkumbuka mimi kwa nafsi yangu peke yangu. Wa idha dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun min, na akinikumbuka akiwa amekaa na watu au kundi la watu, nitamkumbuka nikiwa nimeketi na kundi ambaye ni bora kuliko kundi yake. Ndugu Waislamu, kila kitu ambayo unatenda ina malipo, na malipo yake inaendamana na ile kitu uliyotenda. So tujaribuni kutenda wema kwa wingi, wa hasatan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa dhikr, qiraati alquran, kuswali, kutoa sadaka, kutembelea families, kutembelea wagonjwa, kitu yote ya khair, ayu bab ya khair, jaribu as much as possible katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan uweze kukua na portion na nasib juu yake. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man ala sabilihi iktafa, amma ba'd. Ndugu Waislamu, mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni mwezi ambaye watu wote wanafaa kutafuta kitu inaitwa taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa tuulizane, mtu mwenye anamcha Mwenyezi Mungu faida yake nini? Waman ittaqa Allaha famukafaatuhu indahu adhima wa lianna at-taqwa fiha shidda wa juhd wa ana li'annahu yalzimu nafsahu alqiyama bilwajib wa imtinaa 'anil muharram biragmi shahawati wal mughriyat fa innahu man yattaqi Allaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqi Allaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Yeyote yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia njia, na juu ya hiyo yarzuquhu min haythu la yahtasib, atakupatia riziki pahali ambaye hautarajii. Faida ya taqwa, jazaan wifaqa. Ukimcha Mwenyezi Mungu, ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, riziki ni ya Mwenyezi Mungu, kila kitu ni ya Mwenyezi Mungu. Ile kitu unataka na kurahisishia. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamjalia katika mambo yake yote ikuwe rahisi. Na sote tungependa tukuwe na mambo rahisi. Kitu kuu na muhimu zaidi, tumche Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atatulipa. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Jambo lingine ambalo ni ukweli ni ngumu sana kwa kalbi ya mwanadamu, wa hasatan wale ambao wako na hirs, wana bidii. Utakuta Muislamu anaamka mapema sana fajr, anakula suhura haraka haraka, anakuja msikitini mbio mbio. Kwa nini? Anataka labda kwa mfano safu ya kwanza, nataka safu ya kwanza, ajira safu ya kwanza ni ajira nzuri. Anakuja anakaa, amekaa nafasi yake, anachukua Qur'ani yake, anaanza kusoma. Kisha watu wanaanza kuingia moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, misikiti inaanza kujaa. Kisha kuna wale ambao wako na hiyo hirs ya safu ya kwanza, lakini labda usingizi ulimpita au alighafilika mahali fulani, lakini intention yake ilikuwa ni safu ya ngapi? Ya kwanza.
Anakuja msikiti mashallah, anakuta watu wako hivi, msikiti imeshajaa, na anataka safu ya ngapi? Ya kwanza. Ama anakuta kuna line mbili ama tatu ishaja, anataka safu ya kwanza. Anaona mahali kidogo kuna kanafasi, anamwambia, anasema acha niende pale, anaambia jamaa tafadhali nisongee. Unakuta Muislamu badili kuwe na ile nini, anamkunjia sura ndugu yake, awe kaa huko nyuma, anachokusumbua. Subhanallah. Sikiza ndugu Muislamu ambaye uko na hirs, uko na bidii ya kupata ajira ya safu ya kwanza, sikiza Mwenyezi Mungu anasema nini. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum, enyi mlioamini, pindi mtaambiwa fasihini, yani patianeni nafasi katika majalisi yenu, fungueni, saidianeni, mfungulie mwenzako, yafsahillahu lakum, Mwenyezi Mungu atawafungulia. Maulama wanasema yafsahillahu lakum fi umurikum dunyawiyya wa yafsahillahu lakum fi umurikum ukhrawiyya, Mwenyezi Mungu atawafungulia katika mambo yenu ya kidunia na mambo yenu ya kiakhira, na utapata inshirahu sadr, umemaccommodate your brother. Tusikue we are very defensive, it's as if hiyo place kidogo tumeshika leo wakati wa dhuhur ama wakati wa asr ama wakati wa maghrib ama wakati wa isha, ni kama wewe ndio ulikuja na hiyo nafasi. La, tukue na sadra ambaye ni kubwa. Ndugu yako akuja akwambie nimeona hapa nafasi, asalamu alaykum, tafadhali mfungulie. Yafsahillahu lakum, Mwenyezi Mungu ata create hapo hapo space. Wewe mwenyewe utafeel tranquility katika roho yako, utafeel utulivu na raha. Vipi na umemsaidia ndugu yako kupata hiyo ajira? So ndugu Muislamu, saa zile tunakuja kufinywa finywa, hasa hii kitu inatendeka wakati wa tarawih, and I tell you out of experience, saa zingine ni very difficult kukubali. Umekuja umekaa my friend 1 hour mzima, alafu mtu amekuja tu then baada of 3 minutes tu iqama, anakwambia songa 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 kidogo. Kalbi ya mwanadamu utamwangalia kwanza, na kitu ya kustajabisha, kama ni mtu rafiki yako, karibu karibu karibu, utafanya hivyo bila kufikiria. Kama humjui, subhana al-malik al-quddus, wote wataweka sura ngumu, hasira. Haitaki hasira ndugu Waislamu, tusongeane, tufasihiane, tukaribishane, tukue na ile umoja wetu. Kisha kaa unamwambia toto, unaweza mpatia tu advice, mwambie kesho ukichelewa utajipanga, at least umuone. Lakini ni nzuri tukaribishane. Ndugu Waislamu, hayo 9 ya 10, hii yote tumeongea inapelekwa na inakontroliwa na kitu moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kila kitu ambayo unafanya inategemea nia yako. Inategemea nini? Nia yako. Nia yako ikiwa nzuri, bas tarajia mazuri. Nia yako ikiwa mbaya, waliyadhu billah, bas hivyo hivyo tarajia hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema jazaan wifaqa, jazaan wifaqa. Kila kitu leo unataka kufanya, jiulize kwa nini ninafanya, nitafaidika vipi mimi kama Muislamu, ni nini ambaye nitaenda naye mbele ya Mwenyezi Mungu nikifanya hiki kitu. Then after that anza kufanya. Lakini usikuwa unafanya vitu tu shaghala baghala, unaamka tu unafanya, then unasema Allah, I wish singefanya. La, Muislamu hafai kukua hivyo. Ndugu Waislamu, la mwisho, kumbuka ya kuwa ibada yako yote haitokubaliwa mpaka itimize sharti ya ikhlas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Lazima ikhlasi ipatikane katika kitendo yako, wa hasatan katika ibada. So hii yote tumesema, ambaye tunataka wote tujaribu kutafuta jazaa nzuri. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, jazaan wifaqa, tunataka nzuri, lazima tukue mukhlisina lillah. Na sote ni wenye kukosea na sote ni wenye kusahau. Tukumbushane pindi mtu anakosea na tukumbushane pindi mtu amesahau.
Na tujaribu zaidi zaidi hii wakati tuzidishe amali, hasatan qiraatul Quran na kukaa kwa mamisikiti na kukumbuka Mwenyezi Mungu na kuzidisha kusali kwa wingi. Sote mnajua ajiri ya mwenye kusimama na imam mpaka amalize. Tujaribuni kuzidisha katika huu mwezi, laalla Mwenyezi Mungu anaweza tujalia miongoni mwa wale ambao wamehesabiwa hawatakuwa kwa wale ambao ni watu ahlun nar, wal iyadhu billah. Ala wasallu wasallimu ala man amarakum Allahu bis salati wassalami alayhi faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha ya Rabbi anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha ya Rabbi anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limashaykhina wa lijami'il muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma arham mautana wa mauta almuslimin wa afi mubtalana wansurna ala man adana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah wa qumu ila as-salah yarhamukumullah.